Ya, karibu tena katika kipindi chetu kizuri kabisa cha hapa hapa kwetu. Bwana, leo tutaangalia listi ya mastaa ambao wanaongoza kuchukua tuzo nyingi sana nchini kwetu Tanzania na East Africa kwa ujumla. Leo nitakutajia listi nzima ya wasanii wetu ambao wanaongoza kwa tuzo za muziki kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya 10. Namba moja kashika 20%. Huyo ni msanii mkongwe, msanii wa zamani, kajizolea tuzo takribani tuzo 40 na nyimbo iliyomtambulisha kwenye gemu ambayo imemfanya ajizolee tuzo nyingi ni nyimbo yake ya Tamaa Mbaya. Ya, tunaelewa hii nyimbo ilimzolea umaarufu na ilimpeleka mpaka bungeni na ikamfanya achukue tuzo 5 kwa mara moja au tuzo 5 kwa mpigo. Kwa hiyo huyu anashika namba moja, 20%. Huyu ni legendary, sio legend, ni legendary. Maana kuna tofauti kati ya legend na legendary. Pongezi kwako 20% kwa kushika namba moja ya wasanii wanaoongoza kuchukua tuzo nyingi. Ja, nafasi ya pili kashika Alikiba, King Music. Ya, huyu ni msanii ambaye ni wa ajabu sana. Na msanii ambaye ameweza kuentertain kwenye game miaka mingi sana kutokana na ulegendari wake. Kama nilivyosema hapo nyuma, tofauti kati ya legend na legendary. Huyu ni legendary, sio legend. Maana kajua kuentertain game lake, kuentertain muziki wake. Huyu ni anatokea lebo ya King Music, ni mmiliki wa King Music, pia ni mmiliki wa radio kubwa inaitwa Crown FM. Hongera sana kwa kushika namba 2. Huyu kajikusanyia tuzo takriban 35 na nyimbo ilimtambulisha kwenye game ni Cinderella. Ya, tunajua, tunaelewa kabisa makali yake huyu jamaa. Nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu kashika Diamond Platnumz. Huyu ni msanii wa kimataifa. Yeye kajinyakulia takribani tuzo 32 na nyimbo iliyomfanya ajulikane na awepo kwenye game, Watanzania wakamjua, dunia ikamjua, nyimbo ya Nenda Kamwambie. Ya, huyu ni mmiliki wa lebo ya Wasafi, pia ni kiwanda cha muziki. Maana kimezalisha wasanii wakubwa ambao tunawajua kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Zuchu na wengine kibao. Pongezi sana Diamond Platnumz, nakupa pongezi. Peperusha bendera Tanzania. Namba 4 kashika Lady Jaydee. Huyu ni legendary mwingine. Yeye kajikusanyia tuzo 28 na nyimbo iliyomtambulisha kwenye game inaitwa Together. Ya, ni msanii wa kike ambaye kajinyakulia tuzo nyingi. Namba 5 kashika Fid Q au kwa jina lingine tunamuita Farid Kubanda. Yeye alizaliwa Agosti 13. Kajinyakulia tuzo 22 na nyimbo iliyomtambulisha kwenye game inaitwa Agosti 13. Anatokea Mwanza. Ni msanii ambaye kikweli nyimbo zake aisee ni ngumu kumeza. Ya, namba 6 anashika Vanessa Mdee. Huyu ni mwanandoa, ana familia, ana watoto wawili. Ya, shemeji yetu yupo na shemeji yetu Lotini. Aisee kajinyakulia tuzo takriban 18, anashika nafasi ya 6. Ana nyimbo ambayo ilimtambulisha kwenye game inaitwa Moyo. Ya, ilimtambulisha kwenye game inaitwa Moyo. Hongera sana na kutakia maisha ya ndoa mema. Namba 7 akajichukulia Rayvanny, ameshika namba 7, ana tuzo takriban 16 na nyimbo iliyomtambulisha kwenye game nasema huku kwetu. Alikuwa chini ya WCB, katoka kwenye mikono ya Diamond Platnumz. Nilikwambia mwanzo Diamond Platnumz ni kiwanda cha muziki. Ya, namba 8 kashika Harmonize Tembo. Huyu anamiliki lebo ya Konde Music Awards. Katoka kwenye mikono pia ya Diamond Platnumz, katoka katika lebo ile Wasafi. Yeye kajinakulia tuzo takriban 15. Nyimbo ambayo imemtambulisha kwenye game inaitwa Bado featuring Diamond Platnumz. Hongera sana, hongera sana kwa mapambano Harmonize, umepambana sana. Ya, tunakupa pongezi sana kwa hilo. Ya, namba 9 kashika Nandy the Princess. Huyu ni mke wa mume mmoja. Wote tunamjua mume wake ni Billnass. Ya, ndoa ambayo ni changa, ndoa ambayo imara, na sisi tunawatakia maisha mema sisi kama mashabiki. Yeye kajinyakulia takribani tuzo 12. Nyimbo ambayo ilimfanya atambulike kwenye industry inaitwa Kivuruge. Ya, Kivuruge, naamini wote hiyo nyimbo mnaijua. Huyu ni mwanamke mpambanaji, pia ni mfanyabiashara. Hongera sana Nandy the Princess. Hiyo hatua sio hatua ndogo, ni hatua kubwa sana. Tunakutakia mafanikio mema katika muziki.
Ya nafasi ya 10 kashika Ommy Dimpoz, Pose kwa Pose. Ya yeye kajinyanyakulia takribani tuzo 10, nyimbo ambayo ilimfanya atambulike katika industry yetu ya Tanzania. Nyimbo inaitwa Nai Nai featuring Alikiba. Ya Alikiba ndo kamtoa katika industry. Alikiba ndo kamtoa. Nashukuru sana, asanteni sana, karibuni tena katika kipindi chetu kijacho cha Hapa Hapa Kwetu. Ya comment, share na kulike, usisahau kusubscribe pia. Bye.